Hii ukoo kwani hawezi kuchunga bibi ndio mimi wote?
Sasa ndio nataka tuelezee.
Hiyo ndio swali moja.
Ndio nataka tuelezee hiyo maneno sasa.
Hiyo ndio swali moja. Hii ukoo kama ameshindwa kuchunga bibi yake, nitachukua.
Utachukua.
Nitachukua. Kwa nini ukoo anashindwa kulinda bibi yake?
Gladys hajashinda kulinda bibi yake.
Hero. Sasa wewe uko na bibi na unashindwa kuchunga bibi.
Eh.
Bibi ameenda. Si ni mimi nitachukua?
Ah, sasa hiyo ukoo sasa nataka tuongelee. Kwa nini uchukue bibi yangu na wewe unajua ni ndugu yangu?
Sasa ndio nashindwa wewe tukuje kwa hii mkataba yenyu. Hii ukoo unasema ni vile nimeelewa kwa hii ni mtu ya mali moja inakaa mali moja, mtu ya mali moja ndio ukoo. Ukoo si jina ya mtu.
Siji na mtu.
Mimi nilikuwa nafikiri ni jina ya mtu.
Wewe Gladys, toka kwa masimba ya Kajiado wewe.
Sasa tukuje sasa. Kuna maneno umeongea mada karibu mbili. Na sijui mada ni moja ama inashikanishwa. Kuna ya ndoa na hii ya kulalaji. Hiyo ni mada mbili tofauti, sijui tulikuwa tunasema gani ama tunashanganya yote.
Hata unajua Hero, uko na fimbo na naweza kuchukua na hii fimbo.
Naweza kung'uta, naweza kung'uta.
Na kumuda na hii fimbo. Umejua mada ni gani?
Mada ni kuoa, si kulala.
Kwa madhara ya kuoa mtu wa ukoo ya nyumbani.
Kuoa mtu ya nyumbani, ya nyumbani. Sema ya nyumbani ndio mimi ikamate. Masara ya kuoa mtu ya nyumbani. Mtu ya nyumbani, washa tuanze hapo. Mtu ya nyumbani kama mtu anaoana.
Sasa anapoenda kuchungulia hapo ndio anajikuta tayari kwa nini ameshakalia panya ya mmoja. Lakini mimi ningesema hivi, mmetumia sana mfano wa pengine uzae bibi na mtoto, uzae bibi aende na mtoto, mtoto akae mbali. Na ninarudi kwa wazazi, ni wazazi, hata kama mliachana na bwana ama bibi na uko na mtoto, wacha mtoto akajua yeye anatoka kwa ukoo gani, kwa mlango gani, sababu mimi watoto wangu wanajua wao ni Namukhula. So hata kama asipoongea, asipojuana na hao watu wote, kwa sababu tena muda ya kufanya hao watu watembee kwa kila kona, kwa kila ukoo, kwa kila jamii ni ngumu, hauko, wanakimbishana na wakati, sababu wakati wetu na wakati wa watoto wetu hazipelekani.
Sahihi tofauti.
Sasa unaona, but mtoto wangu anajua yeye ni nani, hata yule mdogo ambaye kitu ya muhimu anajua yeye ni nani.
Ukoo yake anajua.
So wakati wowote atakutana na mtu akimwambia yeye ni Umukhula, atajua definitely hapa baba alinikataa, hapa baba alinikataa. So hata huyu mtoto akienda Amerika akae huko miaka ngapi, neno Namukhula halitawahi kumtoka. Atajua akienda Amerika kutana na daktari mwenzake wanaosoma huko, amwambie yeye ni Mkenya, amuulize wewe unatoka kwa mlango gani, mwambie mimi ni Mmarama, lakini mimi ni wewe na mimi. So ni vizuri wazazi waambie watoto wasikuwe tu mimi nilikuwa nimeolewa Kenya na nikatoka huko, sasa nikaenda kuishi Mombasa, nimeishi Mombasani miaka 15 kwa 15.
Huko. Na kwa Mswahili mimi.
Ambia huyu mtoto wakati ulimzaa huko Kenya, damu ya baba yako ni mlango gani, anajiita aje? Anajiita Nanjenya ama anajiita aje? Hiyo itasaidia
Kwa hivyo watoto waanze kujua haya maneno mapema.
watoto wajue mlango yao ni gani, kutoka kwa ukoo gani, kwa sababu kuna
Mapema. Hero, hii maneno naisikia.
Hii maneno amesikia sana.
Unajua umesoma sana class 3 si mchezo.
Nimesikia. Mimi ni msomi. Nimesomi. Hii maneno amesikia sana.
Umesikia?
Hii mzee inaongea sana. Imeongea maneno iko na point. Iko na point sana.
Iko na point.
Hii kukutana ingawaje siku hizi, wacha nikwambie, unajua siku hizi mambo yanabadilika. Siku hizi kuna hii simu. Simu wako na WonderNet. Ni ukweli, naweza kuwa niko hapa, mtu mwingine iko Nakuru.
Iko na internet. Na mnaongea.
Na hiyo mtu Nakuru, hiyo mtu iko Nakuru ni ya ukoo yetu. Ameona picha, imeona picha, imeona picha, tumeanza, hey, inapendana kwa sura. Unaona inapendana. Na ikipendana ina miti na miti mahali inakutana bila kuulizana maswali kwa sababu ilipendania kwa simu. Itaenda ilale, maneno iharibike. Unaona sasa hapo kuna madhara, ndio nasema hii vile msemo mzee inasema abasali mtoto yako sasa, wewe kama mzazi, wewe mtoto yako sasa, anza kwa mtoto yako, ambia hii na hii ni mbaya, hii ni mzuri. Ukikutana hata kama utakutana kwa njia, ikikutana kwa internet, kila mahali itakutana, uliza kwanza, mimi ni nani? Wewe ni nani? Hiyo swali ya kwanza, kwa sababu Mtu inakuja inaingilia tu.
Mm.
Ukifungua kwanza ni tutapata mtu mingi, unaona, "Ai, hii sura ni mzuri, inapendeza. Nataka kuoa hii.
Mm.
Nataka kuoa hii." Unajua kijana kama sisi kiberuberu ni noma sana.
Mm.
Ni noma sana.
Damu inakimbia.
Kwa hivyo tuchunge sana hii maneno.
Mm.
Wazazi sana sana wazazi. Wazazi ikae chini na mtoto yao.
Mm. Wafunze ukoo.
Ifunze kabisa. Ambia mtoto kama hii ni kalamu, hii ni kalamu.
Mm.
Usianze kuambia mtoto ero ero, hata nilisirika siku ingine, hata naweza kuonga wewe.
Hii ni penseli na ni kalamu. Ah, uligonga makosa mwingine.
Nilisirika kwa sababu baba inakuja inaambia mtoto, mtoto ilikuja hivi ikaona baba.
Mm. Mm.
Ikaona baba ikauliza baba, hii ni nini?
Mm. Mm.
Ikasema ni heshima.
Mm.
Badala ya